Suala lake ni kuhusiana na hadithi bada ad-dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba alladhina yuhyuna sunnati inda fasadi ummati au kama qala. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yaelezea kwamba hii dini imeanza kuwa ni geni kwa watu, kama ni kitu ambacho kwamba alikuwa hakuna dini kwa watu, wamekuwa waiona kama ilikuwa ni kitu hakuna, na itafika tena wakati hii dini watu watakuwa waijua, kila mmoja yaelewa, lakini baadaye itakuja ipotee, kisha irudi tena. Sasa watu waanza muamko kurudi kwenye tena dini. Fatuba lilghuraba, Mtume anasema hao wageni ambao kwamba watakuwa sasa wao wamekuja katika dini sasa, tuba, hao ndio wakusherekewa. Tuba katika lugha ya Kiarabu ima ni shajara fil janna au ni wadin fil janna au ni manzila, ni daraja ambayo kwamba haistahiki kupata mja yoyote ila ni watu maalumu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewakusudia atawapa hiyo daraja, au ni mti peponi waitwa shajaratu tuba, mti wa tuba. Sasa Mtume swalla sallam asema hao ghuraba, hao wageni, hao ndio wakupongezwa. Lakini alielezea sifa ya hao wageni watakuwa na sifa gani? Akasema alladhina yuhyuna sunnati, kazi yao watakuwa wakihuisha zile sunna zangu, inda fasadi ummati, wakati umma umeharibika. Sasa watu hawataki tena kuweka ndevu, wao watakuwa wakiweka ndevu. Watu hawataki tena kuvaa nguo ambayo kwamba haikupita maguu, wao watavaa nguo haipiti miguu. Maanake watu wote huvaa nguo siku hizi ikaburuza, wao hawavai nguo ikaburuza. Maanake hii ni moja katika fasadi ummati. Uislamu watuambia ma asfala alka'baini fi nar, kitakachopita chini ya miguu chastahiki kuingia motoni. Leo imekuwa ndio fashion, ukipandisha juu ambaye awe na wewe teremsha kidogo. Wanawake hupandisha, wanaume wakateremsha. Na ilikuwa wanawake wateremshe, wanaume nguo tupandishe. Tumekuwa kinyume, wanawake hupandisha nguo, mashuga yakapandisha yu nini, ana kicheni atakukivaa kwenye mguu wake kionekane, ataka hina ameipaka. Mwanamke ataka asionekane hata ziatu alozivaa ziatu gani, lakini wanawake wamekuwa huvaa mashuga ya juu juu. Mwanamume naye ameambiwa pandisha. Mwanamke ukimwona mwanamume ampandisha, huyo huvuka matope, huvuka matope. Ukimwona mwanamume amevaa nguo fupi kama siku hizi za mivua isichafuke, lakini wanaume huvaa ndefu. Sasa Mtume swalla sallam asema kuna sunna zangu zitakufa, yani watu hawatozishikilia, watu hawatozifanya hizo sunna. Sasa sunna kama hizo, atakaye kuzihuisha sunna kama hizo, hoyo ndiye yule gharibu ambaye kwamba hao ndio wale ambao kwamba mimi nasema bada adinu ghariban wa sayaudu ghariban. Lazima tuangalie sunna zilokufa wakati wa Mtume. Sunna ni kula kwa mkono, watu wote watakula kwa zijiko, lakini hutekesha wala kwa zijiko. Ikifika wakati wa mfupa hautii kwenye kijiko upelekea mkono, pelekee kijiko basi, chukua ule fupa kwa kijiko, hauendi. Utasikia wakati mmemshika uswa tena shika huku na muona hakuna kijiko na zisu zenu hizo za yani chips pia moya moya kuteka tonge kwa sawa sawa. Kijiko kile huisi kimeliwa na mlevi na teja, kimetapikiwa, alokula hapiji mswaki yo nkumi. Kul, tumia mkono wako, kula kwa mkono wako. Kisha faida ya kula kwa mkono, kile chakula ukifanya nini? Ukifanyia digestion. Huu mkono ni digestion. Wewe uone chakula kama unataka kukiweka utasikiaje? Usitie. Ukitia manake chaharibika, kwa sababu mkono una sawail. Umeona hizi? Muna sawail, kigusa chakula tu khalas, ukifanya kile chakula chikalegea, ukidigest kile chakula kabla hujakitia mdomoni.
Kijiko kina nini? Kina madini cha kuhudhuru. Usitumie kijiko, usipende kijiko kabisa, usipende kijiko, hakuna sunna ya kijiko. Kadhalika kupiga bismillahi, kuosha mkono, kukitafuna kile chakula. Chakula hakitakiwi kumizwa, maanake ukiona kuna watu kwa kutaka apate kushiba haraka, yeye umiza tu, ufikiri mamba yeye, ufikiri ngwena. Tafuna. Hata kale tongo litafune takriban karibia mara isipungue mara kadhaa. Wana mara wao wanazielezea. Kadhalika kula kwa kukaa, kunwa kwa kukaa ni katika sunna hizi. Kula kwa mkono wa kulia ni katika sunna. Ila ikiwa ni vitu vidogo vidogo, njugu nini, si lazima kula kwa kukaa, lakini chakula taka ule kwa kukaa. Mishkaki kula kwa kukaa, chipsi kula kwa kukaa, juisi kunwa kwa kukaa. Sasa hizi sunna ambazo kwamba watu wameziondosha, wewe ukazihuisha. Wakati wa kula kupiga bismillahi, ya ghulam samillaha, kul biyaminika, kul mimma yalika, ule kinachokuelekea itakiwa. Hizi zote tumefahamu ha? Ni nyingi sunna. Kulala kwa ubavu wa kulia. Kuna watu kwambia nyumbani kwake umwambia taka ukilala uelekea huko, itaniharibia fashion. Yani ye fashion kitanda nikikiweka hivi itaniharibia design. Ye design ni muhimu kuliko sunna. La, sunna iwe ni muhimu kuliko design. Tumefahamu? Kwa hiyo wale ambao kwamba itakuwa kwao wakisikia jambo hili ni sunna, wako tayari kulisimamia, sio wale sunna nazo nyingi, kwani sunna lazima hiyo? Kuna sunna kadhaa kadhaa. Kuoa sunna, waowe ambao hawana wake, waolewe ambao hawana waume. Nene sunna ni nyingi. Wewe fanya nyingi. Abdullah bin Umar alikuwa akijitahidi akimfuata Mtume katika kila alonena ataka atabwe, na kila hata jambo la kawaida. Kuna mambo mengine hata Mtume hakuyasema. Alipita mahala Mtume akatupa mate, madamu alitupa hapa na yeye atatupa. Mambo ya kawaida tu, sura alivyokuwa na hamu ya katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari moja alionekana akiswali mahala, akaulizwa mbona waswali hapa? Sema siku moja nilimwona Mtume akiswali hapa. Alisema Mtume tuswali, madamu yeye aliswali na mimi nataka niswali. Asema lao mimi ningekuwa naweza kujua yani naweza kuruhusiwa kuingia majumbani mwake, kila sunna aloifanya ndani ya nyumba yake na mimi nifanye, na mimi ningefanya. Angalia watu walivyokuwa na hamu. Sasa hawa Mtume swalla sallam asema fatuba lilghurabai, hawa ndio wenye wageni, lakini wageni hawa ndio wageni muhimu katika dini. Na siku zote wewe hukinai na kile ambacho kwamba kwako umekizoea. Wewe angalia mzungu akiaukwa, utamuona mzungu huyu apenda kaimati. Sikuwa apenda, hakuna kwao, hakuna kwao, si mapenzi. Na wewe pia ingekuwa ziko kwao, angekuwa hapa kaziangalia hivi hivi. Na mashallah wazungu, hata wazungu wapenda wali wa nazi, hakuna kwao. Sasa kwa taka apende nini huku tena yale mijakula yao junk food. Sasa kia huku hata na wazungu wapenda tena na mchuzi wa nazi, hakuna. Sasa na wale ghuraba wakija wakisikia sunna ya Mtume, lakini wewe ukiinukia waona ni vitu vya kawaida tu, hata huvithamini. Wewe na sisi huku twapenda tende, hasa ikiwa ile tende rutab ile, lakini Waarabu utaona upita hata haya sababu wameizoea. Lakini we mtu akwambie utaona nzare amekupa, sababu kwenu hakuna na wao kwao hakuna. Wao angalau wela nenda ukaenda Saudia nakwambia watukulie madafu maembe, uangalie upenda, sababu hakuna kwao. Haya me kwao mea hizo ni hizo tende na machungwa yako, lakini mambo ya madafu haya hakuna kabisa Saudia. Fadhali Omani yako, lakini madafu Saudia ukimpelekea mtu furahi sana. Kwa hiyo kila mtu mgeni hupenda kile kitu ambacho kwamba kwake ni kigeni. Sasa wageni katika dini watazishika sunna zaidi, na Mtume swalla sallam atuambia man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati shahid. Sio na haja kwenda kutaka kufa shahidi wewe kwenye vita. Huisha tu sunna ya Mtume ilokufa. Wewe mwanamume, ni sunna gani ilokufa kwa wanaume?
Iangalie, ihuishe. We mwanamke, ni sunna gani? Wanawake wamekuwa utembea uchi, wanawake hawajistiri, na wakijistiri huvaa nguo ambazo sizo. Tembea na buibui ambalo kwamba latakiwa na Uislamu, tembea na buibui ambalo kwamba ndilo la kisharia, tembea na buibui ambalo kwamba sharia imelihimiza. Ukihuisha sunna hiyo ya kujistiri kisawasawa, wewe unapata malipo ya mashahidi 100 na ukwenda zita popote. Na wewe mwanamume huisha sunna, angalia ni sunna gani kwa mabarobaro hakuna, ihuishe mpaka mabarobaro waipende, wapata thawabu za mashahidi 100. Subhanallah, kwa kuhuisha sunna tu thawabu za mashahidi 100. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Naam.